Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sizoni yetu ya tano ambayo hii itakuwa ndo ya mwanzo na mwisho kwa hichi ambacho nakifundisha, kwa hili funzo ambalo la kuweza kumfunga mwanaume mkorofi au mke mkorofi au baba mkorofi. Nafikiri hapo itakuwa ni mwisho. Kama utakuwa umenisikiliza kwa makini, mpenzi msikilizaji, naomba uzingatie hayo, utakuja kuniambia. Utahakikisha unafanya yale niliyokuelekeza kwa makini. Kama hujaelewa, naomba urudie hata mara mbili mara tatu kusikiliza, ili usije ukakosea, ufanye kitu ambacho unafanya cha uhakika. Lakini kabla sijamalizia sizoni yetu ya tano, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana, mpenzi msikilizaji, la kusubscribe channel yetu, ili tunapoendelea kufundisha vitu vingine vipya huwa unaendelea kuvipata wa kwanza kabisa, na utaenjoy, utafurahia bando lako na hautakaa ukajutia bando lako, mpenzi msikilizaji. Basi tunaendelea na sizoni yetu ya tano. Pale tulipoishia ndipo tutakapoenda kuendelea. Kuanzia mwanzo, nadhani umenisikiliza kwa makini sizoni ya kwanza, sizoni ya pili, sizoni ya tatu, sizoni ya nne mpaka katika sizoni ya tano. Utaondoka na ule mchanga ambao ulikuwa umeufunga pamoja na ile sindano kuichomoa pale kwenye ile ndulele. Utafika sehemu ambako njia anapenda kupita sana huyo mtu ambaye uliyemfunga. Utaenda utachimba chini. Ukishachimba chini, utafukia hiyo ndulele pale ambapo anapenda kupita, na una uhakika kwamba hii njia lazima atapita. Ukishachimbia chini pale, mpenzi msikilizaji, usiruke, fukia. Ukimaliza rudi nyuma, usiruke ile sehemu ambayo umefukia wewe pale kwa kipindi kile wakati unafukia, yani usiruke, rudi nyuma, kapite njia nyingine. Endapo atapita hiyo njia, akisharuka tu ile sehemu ambayo umechimbia, basi hapo ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa makelele na ugomvi na ukorofi, kila kitu kinaishia hapo. Baada ya kuruka tu ile sehemu ambapo umechimbia, basi ule uchawi utamvaa. Ukishamvaa utaanza kufanya kazi mwilini mwake, hivyo utamwona anabadilika, hatakuwa anaongea na wewe kwa ukali tena, hatakuwa anaongea na wewe kwa ukorofi, wala hatakupiga wala hatakufanyia chochote kibaya. Utakuwa unafurahi naye, unakaa naye kwa amani, una enjoy. Mpenzi msikilizaji, hili ni fundisho ambalo nalitoa. Naomba usubscribe channel yetu, uwe ukweli wa kwetu, na tutaendelea kupata.